Mtazamaji wa Hazina TV popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi chetu maalum cha Sabasaba ambapo tunaangazia masuala mbalimbali yanayohusu huduma za bidhaa ambazo tunazitoa katika banda letu la Wizara ya Fedha. Na pia leo tuna mgeni wetu maalum leo ni naibu katibu mkuu anayesimamia masuala ya huduma za hazina, Bi Jenifa Omolo. Tuko naye hapa, yeye ndiyo mwenye banda hili kimsingi na ametembelea maonesho haya. Swali langu la msingi kwake kwanza ni kukukaribisha, karibu sana bosi wangu, karibu sana katika maonesho haya. Labda tueleze mtazamo wako ulivyoingia getini na kutembelea baadhi ya maeneo, maonesho haya umeyaonaje ya mwaka 2024?
Asante mtangazaji. Kwa kweli mwaka huu nilivyoingia kwenye banda kule, nimeona temu hii kwa kweli maonyesho haya ni mazuri sana. Maandalizi yamekuwa mazuri na nimewasifu watu wa TanTrade kwa maandalizi mazuri pamoja na wizara. Lakini nilivyoanza nilianza na banda la TCRA. Pale niliona jinsi TCRA sasa inavyotaka kupeleka serikali katika mfumo wa kidijitali. Kwa sababu tujue kuwa TCRA ndio ina facilitate, yani ina facilitate mfumo mzima wa Tanzania kwenda kidijitali. Kwa hiyo nimeona the way wanavyodhibiti, lakini pia nilikuwa najadiliana nao kuwaambia kuwa bado kuna simu, kuna watu wanadanganya watu, hili wanapambana nalo vipi? Na imeonekana kwa sasa hivi kwa kweli wanachukua hatua za kina kuhakikisha kuwa wale watu ambao bado wanatumia simu kudanganya wananchi, kuwatapeli wananchi, wanachukuliwa hatua. Na kwa kweli nimeona swala hilo sasa hivi nimeenda ikipungua. Lakini pia nimepita kwenye banda la BOT. BOT Benki Kuu ya Tanzania ambayo iko chini yetu.
Benki Kuu ya Tanzania pale ambayo iko chini yako,
Pale Benki Kuu ya Tanzania tumejifunza sana jinsi unaweza kuwekeza kwenye dhamana za serikali. Na unajua watu wengi wanaofanya kazi au wafanyabiashara hawajui kama unaweza ukawekeza pia kwenye dhamana za serikali. Kwa hiyo pale tumeona kuna elimu nzuri sana na watu wanaweza kuwekeza kwenye dhamana ya serikali na wakapata hela bila matatizo. Kwa hiyo Benki Kuu ukiangalia wanahakikisha kuwa wanatekeleza zile sera za fedha. Na wakati nilikuwa naongea na gavana, inaonyesha hata mifumuko ya bei imepungua. Kwa hiyo tumeona pale wanavyoweza kuhakikisha kuwa nchi inakuwa tulivu kwa kutekeleza sera za fedha. Lakini ninacho wasisitiza wananchi ni kuwa wajue kuwa kuna dhamana zile, kuna zile treasury bond. Ni vizuri watu kama una hela zako unaweza ukaenda pale na ukanunua, na ni kitu ukapata elimu ili ujue kama unataka kuwekeza kwenye masuala ya fedha upate elimu nzuri kutoka Benki Kuu ya na uwekezaji ambao ni uhakika.
Benki Kuu ya Tanzania, na uwekezaji ambao ni wa uhakika. Ndio.
Lakini kuna kitu kingine tulikuwa tunazungumza na watu wa Benki Kuu ya Tanzania, swala la mikopo ambayo tunasema inaumiza damu. Kwa hiyo pale pia unaweza ukapata elimu ya kina kuhusu hii mikopo ambayo tunasema ni kausha damu, ili uweze kuondokana na ile mikopo ambayo inaweza leta shida kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wote na wahamasisha waende kwenye banda la Benki Kuu wapate elimu namna ambazo wanaweza wakaachana na hii mikopo
Mikopo umiza ile ambayo inasumbua. Ndio.
inaweza kuleta taharuki, lakini pia wananchi wengi wamekuwa wakilalamikia.
Ulipita pia sehemu moja ile ya masuala ya dhamana, nilikuona ukipita pale. Kuna kitu ambacho dhamana ile ya bima ile pale, kuna kitu ambacho ulikuwa ukitoa mawazo yako pale.
Ya pale nimeona kuna dhamana ambayo naweza nimejifunza jambo kuwa kumbe katika hizi benki zetu pale ambapo benki inaweza ikapata shida bado Benki Kuu ina bodi ya dhamana ya hela. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi unapoweka hela kwenye benki ya kuna muhimili nyingine inaweza kuokoa hela zako. Kwa hiyo niwaambie wananchi kuwa BOT imejipambanua vizuri. Kwa hiyo pale unapoona kuwa labda benki inaweza kupata shida, bado Benki Kuu ina dhamana ya hela zako ukiweka katika benki ambayo inaweza kupata shida au ikafilisika au ikapata tatizo, bado Benki Kuu inashika dhamana na hela zako zinaweza zikafanya nini? Zikarudi. Lakini pia mtangazaji, nimepita katika
Mamlaka yetu ya mapato Tanzania, hii ni taasisi ambayo iko chini yako na mmeipa dhamana ya kukusanya fedha za kikodi kwa ajili ya kugharamia bajeti ya serikali. Pale nini ambacho umekiona?
Pale kwa ujumla, kwa kweli, kwanza nimewatia moyo kuwa waendelee kukusanya kodi, kwa sababu kwa kawaida binadamu au mtu yeyote hapendi kulipa kodi. Kwa hiyo nimesisitizia wasimamie tu sheria za ukusanyaji wa kodi, lakini nimeona wameendelea kukusanya kodi, wametoa elimu, wana elimu ya masuala ya msamaha wa kodi. Kwa hiyo watu wengine hawajui kuwa kuna msamaha wa kodi, lakini pia wanatoa elimu namna ya kupata TIN number. Kwa mtu yoyote unaweza ukapata TIN number hata kama wewe sio mfanyabiashara, lakini sheria inasema kila mtu lazima awe na TIN number. Kwa hiyo nasisitiza wananchi wapate elimu ya kina namna ya kuwa na TIN number hata kama usipokuwa mfanyabiashara. Lakini wananchi pia wanaweza kupata elimu. Kuna maeneo serikali inatoa, tunaweza tukasema serikali inatoa exemption, msamaha wa kodi.
Ndio, msamaha wa kodi.
Kwa hiyo unaweza ukajua wewe ukiwa labda mkulima mdogo au ukiwa mfanyabiashara, ukiwa na mtaji usiozidi milioni 4 unaweza ukasamehewa kodi. Kwa hiyo elimu kama ile unaweza ukaipata TRA.
Kuna chuo pale ukatoa hoja ile ya tafiti, chuo cha kodi ambacho kiko chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwamba ni kwa nini kiwango cha watu wanaojiunga na kutoa kodi, yani kutozwa kodi kiko chini sana. Tumeambiwa pale hawazidi watu milioni 5 na kitu ambao wanatakiwa watozwe kodi, lakini kuna chuo ambacho kingeweza kufanya utafiti. Nini umuhimu wa utafiti katika hivi vyuo?
Unajua kawaida watu hawapendi kulipa kodi. Lakini tusiseme tu kuwa kwa nini watu hawapendi kulipa kodi. Nimewasisitizia wafanye utafiti. Kwa nini watu hawapendi kulipa kodi? Inawezekana kuna shida. Inaweza kuna shida kwenye sheria, kuna shida ya kiutawala. Kwa hiyo wakifanya utafiti wa kina wanaweza wakajua shida ni nini na wakaishauri mamlaka. Kwa hiyo kufanya utafiti kwenye maeneo ya kodi ni swala la msingi sana, kwa sababu kuna kodi ambazo zinaweza zikaleta athari. Kwa hiyo ukifanya utafiti unaweza ukajua kodi hii inaweza kuirejesha au unaweza kuitoa. Kwa hiyo swala la utafiti kwenye kodi ni swala la msingi sana, kwa sababu ndio linaleta uhai wa kodi yenyewe kwa nchi, kwa sababu wananchi wakilalamika kwa kuna shida, kuna hiki, usipofanya utafiti huwezi kujua kwa nini wananchi wanalalamika. Kwa hiyo nimejaribu kuongea nao na kuwasisitiza kuwa wafanye utafiti ili wajue kwa nini watu hawapendi kulipa kodi, na hata kama kuna shida nyingine zaidi ya hiyo ya kulipa kodi wanaweza wakajua, kwa sababu utafiti unawapa mawanda makubwa na upana waeleze.
Wawaeleze watunga sera njia za namna ya kwenda.
Wanaweza kutunga sera namna ya kwenda ya.
Mtazamaji wa Hazina TV, unasikiliza kipindi maalum au unatazama kipindi maalum, na leo na mgeni wangu hapa ambaye ni bosi wangu, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha anayesimamia huduma za hazina, Bi Jenifa Omolo. Tunazungumza naye masuala mbalimbali hapa, na mimi ni mtangazaji wako Ben Mwaipaja nikiendelea kujadiliana naye masuala mawili matatu. Baadaye ukaingia katika banda la Wizara ya Fedha ambalo hapa kuna taasisi kama 16 ambazo unaziongoza, lakini pia kuna idara mbalimbali ambazo ziko katika Wizara ya Fedha. Nini ambacho umekiona na umewaeleza nini?
Asante mtangazaji, nimeingia hapa, nashukuru sana leo mmejiandaa vizuri sana, na mara nyingi kila mwaka Wizara ya Fedha inajiandaa vizuri. Nilipofika hapa nimeona kuna idara mbalimbali. Nilianza na idara ya bajeti na nikawaeleza waeleze wananchi nini umuhimu wa bajeti ya serikali. Tunapozungumzia hizi trilioni 49 zinaenda kufanya nini kwa wananchi kwa lugha nyepesi, kwa sababu sisi serikali tunatoa huduma. Kwa hiyo hizi trilioni 49 asilimia kubwa inaenda kwenye kutoa huduma, elimu, afya na maji. Ni swala la msingi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi mwananchi anaweza kujua kuwa bajeti ya serikali inasema kitu gani na tunaenda kufaidika vipi na bajeti ya serikali. Kwa hiyo hiyo nimelisisitiza sana ili at least wananchi waelewe kwa tunapozungumzia hizi trilioni 49.3 tunaenda kupata faida gani. Na faida kubwa ni utoaji wa huduma. Kwa serikali inaanza kutoa huduma katika maeneo ya elimu, afya, maji. Kuna elimu bure sasa hivi, kujenga hospitali na pia kuwahudumia kina mama na watoto. Haya ni masuala muhimu ambayo yamewekwa katika bajeti nzima ya serikali. Lakini nimesogea kidogo nikakutana na usimamizi wa mali za serikali. Watu wengi hawajui kama Wizara ya Fedha ina dhamana ya kusimamia mali za serikali, na kuna mfumo mahususi kwa ajili ya kuingiza mali zote za serikali. Kwa hiyo pale ukiingia kwenye ule mfumo unaweza kujua serikali ina mali za thamani ya kiasi gani. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo liko hapa. Lakini pia sasa hivi watu wanalalamika, nilishakwisha kusema kuhusu mikopo ambayo inaumiza.
Kuna idara ambayo inashughulika na utoaji wa elimu ya mikopo na mkopo umiza.
Mikopo
Na sasa hivi tumekuwa kwenye maeneo mbalimbali. Ukifika kwenye hilo banda ukipakua tu unaweza kuona elimu inayotolewa pale. Kwa hiyo ile inawaelesha wananchi kuwa wasiingie kwenye mikopo ambayo haina tija. Kwa hiyo
hawajasoma masharti na vigezo vyao vizuri.
lazima wakasome masharti na vigezo, na hilo tumejipambanua nalo kwa kiasi kikubwa, na kuna wahusika. Kwa hiyo na waomba wananchi waingie kwenye banda la Wizara ya Fedha ili wapate elimu zaidi ya masuala ya fedha. Wanapoenda kukopa, wakope kwenye eneo sahihi na wasome masharti na wakope wakiwa na malengo sahihi. Lakini pia tumekutana na taasisi mbalimbali. Kuna taasisi za elimu kama ulivyoona, kuna watu wa ubunifu katika Tanzania Institute of Accountants.
Wabunifu ndio wale vijana ni hatari kabisa.
Vijana ni hatari kabisa, na huku ndio tunakoelekea. Nimewajulisha kuwa sasa hivi kazi iko kwenye akili. Kwa hiyo ni dunia inabadilika. Watu kwa hiyo wanapoendelea na ubunifu, nimeona kitu cha tofauti kabisa kuwa unaweza ukapanga sentensi kwa kutumia tu teknolojia. Kwa hiyo tunaendelea kuwa encourage vyuo vingi wafundishe watoto namna ya kujiajiri, kwa sababu kwa kweli hatuwezi tukasema wote tunaweza tukaajiriwa.
Kupangia maandiko mbalimbali na kadhalika.
Lazima tu create sector ya kuajiri. Kwa hiyo wale wanapowafundisha masuala ya kujiajiri, wakitoka pale wanaweza kujiajiri, wakatengeneza makampuni, ndio wakawa makampuni makubwa na wakalipa na kodi. Kwa sababu ukisema kila mtu aajiriwe, hakuna atakayetengeneza kampuni na baadaye akatengeneza ajira na hatimaye akalipa kodi.
Sahihi kabisa.
Lakini pia kwenye banda la Wizara ya Fedha pia kuna swala jipya ambalo sasa hivi tunakuja nalo la kutekeleza miradi kwa kupitia PPP, yani
Public private
public private partnership.
partnership.
Kwa lazima tushirikiane, serikali haiwezi kufanya kila kitu. Tunaweza tukatengeneza reli, lakini mwingine akaja akaiendesha. Tunaweza tukajenga barabara, lakini kuna mwingine pia akaja kufanya nini? Akaleta huduma. Kwa hiyo ni dhana ambayo sasa hivi sisi kama Wizara ya Fedha tunahakikisha kuwa ifanye kazi.
Hiyo ni dhana nzuri.
Tumerekebisha sheria, tumerekebisha kanuni na tunaamini sasa wawekezaji watakuja kwa sababu kanuni na sheria sasa zimekaa vizuri. Kwa hiyo watu wanaweza kuwekeza pamoja na serikali. Nchi zote ukienda, nchi zilizoendelea, public private partnership ni swala la msingi sana na ndilo linaloweza likadrive.
Uchumi wa nchi. Sahihi kabisa. Umeenda pia pensheni pale, idara yetu ile ya mirathi na pensheni pale, kuna kitu gani ambacho umekiona hasa?
Mtangazaji, pale sasa nipende tu kuwaeleza wananchi kuwa mfumo wa pensheni sasa hivi uko wazi. Hawahitaji kumtafuta mtu kutafuta taarifa za pensheni. Mfumo umewekwa vizuri, unaweza kuingia kwenye mfumo na ukaona pensheni yako, na kama kuna jalada yako pia inaweza kuwa unaweza kuitrack. Kwa hiyo hakuna haja ya kutumia wajanja wachache wa kusema kuwa oh, nitakusogezea faili lako. Mfumo ni transparent na unafanya kazi vizuri, na wale wote ambao wako kwenye orodha ya kupata pensheni, sasa wale ambao wanatumia mfuko wa hazina wanapata kwa wakati. Kwa hiyo hakuna haja ya wananchi kuanza kutafuta taarifa nje ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi wale wote ambao wanatumia mfuko wa hazina kwenye pension wahakikishe kuwa mfumo wetu sasa uko transparent na unaweza kupata huduma kwa muda ule mwafaka bila kutafuta
Kwa maana kwamba sisi pale wizarani hatuna mawakala wala watu wa kati wala watu ambao wanaweza kadai fedha ili wahudumiwe pale. Unachomaanisha kwamba mfumo ule ni bure kabisa, hakuna madai yoyote ambayo yana.
kabisa, na ni mfumo uko wazi na tunatoa huduma masaa 24. Kwa hiyo ukija pale unaweza ukakutana na watumishi, hakuna haja ya kumtumia mtu wa katikati. Na mfumo uko.
Kwa kusogea kidogo ili nikupe muda pia wa kupumzika, umeona taasisi zetu za fedha pale TCB wapo, TIB wapo, wako watu ambao wanahusika na mifumo ya kudhibiti ununuzi, lakini kuna duka la serikali pale. Kwa kifupi, kwa ujumla wao unaweza ukawaeleza vipi?
Kwanza ningezungumzia mfuko wa uwekezaji. Niwaambie wananchi kuwa Wizara ya Fedha tuna kupitia UTT tuna mfuko wa uwekezaji. Pale unaweza kuwekeza. Kuna lugha rahisi unasema unanunua vipande. Kwa hiyo vipande vipo, unaweza ukanunua. Kwa hiyo ukifika pale unaweza kueleweshwa namna ya kuwekeza. Na hii UTT AMIS labda pia niwasisitize wafanyakazi wanaotaka kustaafu pia pamoja na wananchi na wale wafanyakazi wanaotaka kustaafu. Sisi tunaotaka, watu wanaotaka kustaafu, Kwa kweli ukifika tena kuanza kuhangaika na biashara, unaweza ukashindwa kumudu yale mabiashara na hela yako yote ambayo umestaafu inaweza ikapotea. Kwa hiyo nawashukuru na wahamasisha sana waje UTT AMIS.
Na muda wa kuishi ukapungua.
Unaweza ukanunua vipande vyako ukapumzika, yani haina hasara na ni fedha ambayo unaweza kupata bila kuwa na mahangaiko. Kwa hiyo wale ambao hatuna uwezo wa kukimbizana na umri wetu umeenda, ni vizuri tukawekeza na UTT AMIS. Lakini pia tuna mabenki yetu, tuna TCB, kuna TIB, yale yote ni mabenki ambayo kuna Self Microfinance. Watu hawaijui Self Microfinance. Ni benki ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na inatoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo watu wafike pale wapate maelezo. Inatoa tu mikopo kwa 15%. Kwa hiyo bado iko katika, ina riba nzuri, lakini ni benki ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo wafike ili waweze kukopa.
Unachomaanisha ni kwamba hili banda lina harufu, linanukia nukia hela hela tu, fedha fedha tu. Kwa hiyo unataka waje hawa watu wafaidi kama wewe. Wewe ni mmoja wa wanufaika wa hii mifuko, na unajua ndio maana unasema kitu kutoka moyoni mwako. Kwa hiyo mtazamaji, wito unatolewa kwako na naibu katibu mkuu hapa kwamba utembelee banda la Wizara ya Fedha hapa ili uweze kupata ile harufu ya hela na uweze kuondoka na hela kama utakuwa tayari kutumia fursa hii ya kuwa tajiri. Ndio.
Yeah. Na si harufu ya hela tu, usimamizi wa fedha zenyewe. Fedha zinahitaji usimamizi. Wote tukipewa milioni mia, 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 mia kila mtu, mwingine kesho yake anakuwa hana, mwingine anayo, lakini ili uweze kujua matumizi ya fedha lazima uje kwa wataalamu wa fedha wakufundisha namna ya kutumia. Lakini hata hivyo, hata fedha za serikali tumetengeneza mfumo. Ujue na 70% ya fedha za serikali zinatumika kwenye ununuzi. Sisi wenyewe serikali tumetengeneza mfumo wa NeST ambao utakuwa unafanya manunuzi yote ya umma. Na ninahamasisha kuwa kila taasisi ni vizuri ikatumia NeST kwenye ununuzi, kwa sababu pale ndio inadhibiti hata ununuzi wa umma. Kwa hiyo hata sisi serikali tumeona kuwa pamoja na kuwa kuna mambo mengine lazima tutengenezee matumizi ya fedha, lazima tutengenezee mfumo. Kwa hiyo ukifika pale PPRA pia kuna mfumo ambao sasa hivi unatumika.
Na matumizi ya gesi yale, juzi mmeelekezwa na Mheshimiwa Waziri kwamba mjitahidi kwamba magari yatumie mfumo wa gesi. Umefika pale Jipsa pia ukazungumza nao, ndio.
Tumewaelekeza kuwa JIPSA sasa wafungue vituo, kwa sababu tukisema matumizi ya gesi yaanze, tunategemea pia magari ya serikali yawe ya kwanza kutumia gesi, na ukitaka magari ya serikali yatumie lazima JIPSA ijenge kituo kwa ajili ya gesi. Na tunajua kuwa magari mengi ya serikali, actually maeneo yote ya serikali, magari ya serikali yanachukua mafuta kutoka JIPSA. Kwa hiyo tumesisitiza ZIPSA na wako tayari kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri kuwa ni vizuri na wenyewe sasa wakawa na vituo ambavyo vinaweza vikatumika.
Mkuu wangu, sasa kwa kumalizia, nini wito wako kwa wanajamii kwa ujumla kushirikiana na serikali na Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba rasilimali fedha ambayo umeitaja ile ambayo imepitishwa na Bunge trilioni 49.35 ili ziweze kupatikana? Una wito gani kwa hao?
Kitu cha kwanza, mtangazaji, unajua kuna maeneo mawili. Huwezi kutumia fedha kama hukukusanya fedha. Kwa hiyo kitu cha kwanza, tuwe walipa kodi wazuri. Yaani kila mtu kwa nafasi yake awe ni balozi wa kulipa kodi. Kodi tukishalipa, sasa tunakwenda kwenye matumizi. Tunapozungumzia trilioni 49, lazima zikusanywe kwanza, alafu tuende kwenye matumizi. Kwa hiyo mimi natoa ujumbe tu kuwa ni vizuri tukasaidia nchi, tukamsaidia na Mheshimiwa Rais, kila mtu awe ni balozi wa kukusanya nini? Kodi. Tuamini kuwa nchi tunaweza tukaijenga sisi wenyewe, hakuna mtu wa kutujengea nchi yetu. Kwa hiyo ukitaka kujenga nchi yako lazima ulipe kodi. Kwa hiyo tukishalipa kodi, huduma zingine hizi zitapatikana. Na sasa hivi wanaziona, kuna barabara, kuna REA mpaka kijijini. Mimi mpaka kijijini kwangu hawakuwahi kuona umeme, umeme upo.
Umeme umetapakaa kila mahali.
Hayo ni maendeleo makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wetu ametuletea. Kwa hiyo lakini haya maendeleo yanatokana na lazima tulipe kodi. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kuwa tulipe kodi ili serikali iweze kupata kutoa huduma sahihi kwa wananchi wake.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Bi Jenifa Omolo, nakushukuru sana kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki maalum ambacho kinatayarishwa na Wizara ya Fedha yenyewe kupitia channel yake hii ya Hazina TV. Hadi wakati mwingine, mimi ni kushukuru. Mimi ni mtayarishaji naitwa Ben Mwaipaja, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali, Wizara ya Fedha, na huyu ndiye immediate boss wangu, ndiye mkuu wangu wa karibu. Kila siku napeleka shida zangu na yeye nikikosea basi ananiletea fimbo. Carrot and stick. Nakushukuru sana.
Asante sana na kazi njema.
Asante sana. Nakushukuru sana. Asante sana.